Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaendelea na Nguu za Jadi sura ya 4 ukurasa 111. Lakini Lonare, huoni nisipoenda mbio Mrima ataishia tena majani? Na mara hii tutamtoa huko akiwa maiti. Mapesa yote yale, Magwasha alitamka kwa hofu. Magwasha, nimejifunza mengi kuwahusu mahasimu wangu. Ninao wengi hasa wakati huu wa siasa za uchaguzi. Wengi wameniwekea vigwena ili waniangamize. Wengine wameniwekea mitego hatari. Lakini kwa busara yangu na uwezo wa Mungu, nimeitegua yote. Naamini nitazidi kuitegua hata ingawa mingine si rahisi. Dadangu, yule mwandishi maarufu aliyejulikana kama Shaban Robert, nadhani ulisoma kazi zake ulipokuwa shuleni? Lonare aliuliza. Naam, alikuwa mwandishi mzuri sana mwenye falsafa nzuri ya maisha, Magwasha alijibu. Basi aliandika kwamba mtu asidiriki kutumia shoka ukucha unapofaa. Nawe usijaribu kupigana na chawa, silaha ikawa chuma. Jambo la kufanya ni hili. Tuachie sisi kazi hii. Tutamketisha Mrima, tumwezeshe kuona mtego anaotegewa. Tumshauri kwamba hakuna jema litokalo kwa watu kama Sagilu. Ahadi anazopewa ni za uongo tu. Naamini kwamba Mrima anataka familia yake iishi maisha mazuri. Najua anahitaji pesa ili kuboresha maisha yako na watoto. Magwasha, binadamu ni kiumbe dhaifu, aghalabu hukosea. Hivyo tusimhukumu Mrima. Tutaandamana naye ili akamrudishie Sagilu gawira yake. Tukifanya hivi na kuhakikishia kwamba Sagilu hatamjaribu tena Mrima, nawe utakuwa umefanya jambo nzuri kumwokoa mumewe kutoka katika kinamasi cha uovu, Lonare alikaulisha. Maneno yake yalishuka vyema akilini mwa Magwasha. Aliyapima akayaona yamenakshi busara tupu. Siku iliyofuata baada ya kizaazaa kile cha kusaka bahasha, Mrima alikuwa kama paka mwele. Alikwenda dukani mwake lakini hakufanya lolote la haja. Aliwaacha watumishi wake dukani na kurejea nyumbani ili kuendelea na msako wake. Jioni Magwasha alishangaa kumkuta Mrima ametoa kila kitu nje kutoka chumbani mwao. Alikuwa sasa anachakura huko nje. Mrima alipotupa jicho kwa mbali, aliwaona watu wakija nyumbani kwao. Walipokaribia, aliwatambua wote. Alikuwapo Lonare, Sangura na Sauni. Lakini pia akashangaa kuwaona Mwamba na Mbaji. Je, kulikoni? Walipowasili, walimsalimia kwa bashasha naye akajibu kuwachangamkia. Hata hivyo, alikuwa akisononeka moyoni. Akajitia tabasamu na vicheko vya kusigizia tu ili mradi wageni wake wafurahi. Ala, mbona hivyo? Unaua panya nini? Sauni alimuuliza kwa kicheko. Au pia mende, hawa huweza kuwa sumbufu sana. Mwamba naye akadakia. Ah, hapana, ninataka vitu vipate mwanga wa jua. Mrima alidanganya. Naam, miale ya jua ni dawa tosha ya kuangamiza wadudu wanaosumbua, Sangura alitamka. Magwasha aliwachukua Sayuri na Kanjewa kwa mbulugu. Kisha alirejea upesi kuwaandalia wageni wao chai. Lonare alianza kumfahamisha Mrima lengo la wao kumtembelea. Aliposikia Lonare akitamka kuhusu bahasha, macho yalimtoka pima.
Alisimama ghafla kutaka kujua iliko bahasha hiyo, lakini Lonare alimtuliza na kusema, Mrima, mkeo ndiye aliyechukua ile bahasha, lakini si kwa ubaya. Alipotamka haya, Mrima alikuja juu kama moto wa kifuu. Nilijua tu mwanamke huyu ni mwongo sana. Maneno yake yalizimwa na Sangura aliyesema, mshukuru sana mkeo, maana amekuokoa kutoka katika kinywa cha chui. Vipi? Wakati ninawatafutia maisha bora, yeye kishaharibu kila kitu. Mrima aling'aka. Sikiliza Mrima, tunajua yote yaliyomo katika bahasha na ule ujumbe uliomo. Sasa wewe huna haja ya kuruka kwa hasira. Bora utusikilize tutakayokuambia, maana yana umuhimu mkubwa katika maisha yako na ya jamaa yako. Lonare alitamka. Akamtazama Mrima aliyekuwa akivuta pumzi kwa nguvu. Utadhani alikuwa katika mashindano ya mbio za nyika. Alielewa sasa kwamba ukweli wote umejulikana. Mbele yao yeye sasa ni msaliti mkubwa, mtu asiyefaa hata kukaa katika baraza la Waketwa wenzake. Hakutaka hata kumtazama Lonare kwani alijihisi uchi kabisa, mtu asiye na shukrani baada ya fadhila nyingi alizopata kutoka kwake. Uso ulimshuka, akaufunika kwa viganja vya mikono, akafufumaa kama panya aliyeingia mtegoni. Sasa alimsambilia Lonare, akamwacha apasue mbarika ukweli ubainike, ingawa umemtia aibu. Mrima ndugu yangu, ukweli huzaa chuki, lakini afadhali tuukabili ukweli ungawa mchungu ili tusambaratishe mbegu ya chuki. Mwamba alimfahamisha. Ndipo Lonare alipoanza kumwambua Mrima. Akamsimulia wasifu wake ukurasa baada ya mwingine. Mwishowe akahitimisha kwa kumuuliza Mrima swali. Unadhani ni nani aliyewachomea nyumba zenu na kwa nini? Mrima alijikunakuna kichwa na kwa sauti nzito akasema, najua. Na bado hujatosheka na maovu ambayo ulitendewa. Leo unapokea hongo. Sauni alitamka kwa hasira. Lonare alimpungia mkono na kumwashiria awe mtulivu. Kisha aliendelea. Mrima, unaweza kumsalimia mtu aliyekunja ngumi? La, haiwezekani mpaka akunjue kigaja. Mrima alitamka kwa aibu. Mrima, dunia yote inajua aliyemsaliti Yesu Kristo. Unajua mtu huyu aliishi wapi? Sangura alitamka huku akimkazia Mrima macho. Tafadhali usiende huko. Sasa unanifananisha mimi na... Mrima alianza kuongea lakini Sauni akamkatiza na kusema, ndiyo hasa. Unafikiri una tofauti naye? Unauza udugu wetu kwa basi. Nadhani Mrima anaelewa. Lonare aliingilia kati. Haina haja ya kutukumbusha machungu ambayo ulimwengu huu umetendea watu wema. Mrima, fahamu kwamba Sagilu na aila yake tayari wameshatukunjia ngumi. Itakuwaje wewe ujaribu kusalimiana nao? Hapo Mwamba alisafisha koo na kusema, Mrima, leo hii nimefahamishwa kwamba Sagilu anakutana na wafuasi wake. Anakutana nao katika hoteli ya Satani iliyoko karibu na afisi ya uhamiaji. Tutaondoka nawe wakati huu tuandamane hadi huko. Tukifika pahali hapo, tutamkabidhi Sagilu mzigo wake. Kisha tutamwambia ajaribu mbinu nyingine maana hii imefeli. Lakini Mrima alianza kubwabwaja. Lakini nini? Leo karaa za Sagilu zimekoma. Tunataka sasa utamke mbele ya watu hawa kwamba kamwe hutajihusisha na Sagilu tena. Ukivunja amri hii, basi sote tutakulaani. Lonare alikamilisha. Kimya kilitanda, kila mtu akiwazia lake. Mwishowe Mrima alipata sauti yake na kusema, ndugu zangu, kwanza ninaomba msamaha kwa maovu yote ambayo niliwatendea. Ninamlaani shetani. Shetani ni wewe mwenyewe, shetani wa watu ni mtu, Sauni alijisikia kutamka. Tumpe nafasi azungumze kwanza, Lonare alisema na wengine wakamuunga mkono. Ninawaomba msamaha, sitarudia tena kushawishiwa na pesa. Nilitaka tu kuzitumia kuimarisha biashara yangu, wala singewaendea kinyume watu wangu. Hata singemfanyia Mtemi Lesulia kampeni. Nitamwomba mke wangu msamaha. Kuchukua ile bahasha kutoka kwangu ndiyo yaliyokuwa maokozi yangu na wala sitawahi kumlaumu. Je, tumemsamehe Mrima kwa yote ambayo alifanya? Lonare aliuliza mkutano ule. Kwa kauli moja walitamka kuwa amemsamehe. Akirudia tena tumfanye nini? Tumlaani. Wote wakatamka. Mbaji aliliendea gari kisha kumkabidhi tajiri wake. Lonare aliondoka na wenzake akiwemo Mrima hadi katika hoteli ya Satan. Walipokuwa njiani, Mrima alitoa visababu vingi kwa nini wasimkabili Sagilu. Alitaka hata kushuka njiani, lakini vishawishi vyake vilizimwa na wenziwe. Mwishowe alisalia kimya mithili ya kondoo aliyekuwa akipelekwa machinjioni. Wote walikwenda hadi chumba walimokuwa Sagilu na wafuasi wake. Lonare aliweza kuwatambua wote. Mbali na Sagilu walikuwemo Mbwashu, Chifu Mshabaha na mwanawe Mtemi aliyeitwa Goswe. Wote hawa walikuwa wapinzani wa Lonare kwa kila hali. Mikononi Lonare alikuwa na ile bahasha. Alitaka kila mmoja aliyekuwemo mle asikie yale aliyotaka kumwambia Sagilu. Baada ya kutoa samahani zake, alisimama na wenziwe mbele ya kile chumba. Sagilu alimwona Mrima. Alipoiona ile bahasha mikononi mwa Lonare alilipuka. Hapana, tokeni humu mara moja. Nyinyi mnatuvamia katika faragha hii mkitaka tuwasikize? Ondokeni humu, ondokeni ama. Subiri Sagilu, kwanza tusikie uzushi wao mwingine. Hawa kila mara waishi pekepeke, alitamka Goswe. Lakini Sagilu hakutaka kabisa kusikia nasaha za kijana huyu. Alisimama ghafla huku akijaribu kuwaita walinzi wa hoteli. Chifu na Goswe walimzuia wakamketisha. Sagilu alifoka kwa hamaki. Alimkazia Mrima macho akatamani kumrukia wakati ule. Sagilu hakujua kwamba kumficha jogoo pakachani ni kazi bure. Wakati wake wa kuwika ukifika, bila shaka atawika tu. Samahani, lakini lengo letu si kuwaharibia kikao chenu, Lonare alianza. Sagilu, kiburi kikikutangulia, hapo ndipo ijapo aibu. Nimekuja kukukabidhi mlugula huu uliokuwa umempa Mrima. Chukua mzigo wako huu wa dhambi. Alipotamka haya, alimrushia Sagilu ile bahasha. Noti za pesa zilitawanyika kila mahali. Wale wenzake walisalia vinywa wazi. Naye Lonare akawaashiria wenzake waondoke. Huko nyuma walimsikia Goswe akipiga kelele na kumwita Sagilu majina yasiyoweza kuandikwa. Bila shaka kikao kile kilivurugika baada ya Lonare kulipua kombora lile la ufisadi. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie pale chini ukiniambia pia video ambayo nitafanya kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.